Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Je, unatambua ni mambo mangapi yanayobadilika wakati unapojua wewe ni nani? Wakati unapojua wewe ni nani, basi huna haja ya kujaribu kuthibitisha kwa kila mtu yeyote mwingine wewe ni nani. Basi Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, niko katika Luka 4. Tutasoma kuanzia kifungu cha kwanza hadi cha 13. Na tuone kama unaweza kuendelea kwa vifungu 13 bila kupotea. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kwa nini hatuwezi kuona hilo? Kila jambo la kujaribu linalokuja linaweza kuwa shetani ambaye amelichochea, lakini wakati mwingine Mungu hatuongozi kutoka kwa hilo. Anatuongoza tuingie katika hilo, kwa sababu anakusudia kuchukua kile ambacho shetani amekileta ili atudhuru na akitumie kwa ajili ya wema wetu. Sijui kuhusu wewe, lakini kwangu mimi hiyo ni mojawapo ya kanuni zinazoshangaza zaidi ambayo Mungu anaweza kuchukua jambo linaloonekana baya sana na kwa kweli aligeuza na kuliweka mahali ambapo litabadilika na kuwa bora, mojawapo ya mambo mazuri zaidi yaliyowahi kutendeka katika maisha yako. Ni wangapi kati yenu wamepitia hilo maishani mwao? Unaona, sisi sote. Si hilo linashangaza? Neno la Mungu hufanya kazi. Muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Sasa unajua, shetani wakati mwingine atangojea mpaka uwe katika hali ya udhaifu. Unaweza kuwa umechoka kweli kweli, au umesumbuka kweli kweli, au maisha yako yametoka katika urari, umefanya kazi mpaka unahisi kama huwezi kufanya kazi tena, au umgonjwa au jambo lolote, na kisha ataanza na uongo wake. Na shetani akamwambia, na ninalipenda hili, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jambo la kwanza kushambulia lilikuwa yeye ni nani. Unaona ni mara ngapi shetani ameniambia hilo wakati nilipokuwa najaribu kuanza hii huduma. Unajiona wewe ni nani? Yaani, unajiona wewe ni nani? Yaani, nilikuwa na elimu ya grade ya 12. Sikuwa mpumbavu, lakini sikuwa mwerevu sana sana. Lakini unajua nina nini? Nina maarifa mengi sana ya kawaida. Na inashangaza jinsi unavyoweza kwenda mbali sana na maarifa tu ya kawaida. Unaona? Na si hilo tu peke yake. Sijui njia nyingine yote ya kulisema isipokuwa nilikuwa na ujasiri mwingi sana. Nilikuwa kama mjasiri wa kutosha kusema sawa na tuone litakalofanyika. Na ona, ni lazima uwe unakubali kushindwa ili uweze kutambua kama unaweza kufaulu. Je, mmenisikia? Acha niseme tena. Ni lazima uwe unakubali kushindwa ili uweze kutambua kama unaweza kufaulu. Lakini watu ambao hawana usalama wanaogopa sana kushindwa, hivi kwamba wakati mwingi wanakaa tu katika eneo lile lile salama ambalo linasinya sana, hata linawasumbua sana. Lakini hakuna mtu anayefikiri kwamba nina makosa. Hebu niwaambie jambo. Mtu atakuwa anawaza juu ya jambo fulani wakati wote, kwa hivyo unaweza pia kumpa jambo la kufikiria. Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Tuko na neno. Kwa hivyo shetani anapotushambulia, tunaweza kunena neno. Jifunze kumjibu shetani kwa sababu anazungumza nawe vya kutosha. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, uongo ule ule tena, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Unajiona wewe ni nani? Sawa, thibitisha hilo. Alikuwa hana haja ya kuthibitisha chochote. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu alijua yeye ni nani. Kwa hivyo mambo mengi ambayo unamwona Yesu anafanya, kama kutojaribu kujitetea mwenyewe dhidi ya washambuliaji wake, Wangemshtaki juu ya mambo, naye angesimama tu hapo. Na wakati mwingine unaweza kufikiri, kwa nini hukujitetea? Kwa nini usiwaambie wewe ni nani? Hakuwa na haja yote ya kufanya hivyo kwa sababu alijua yeye ni nani. Je, unatambua ni mambo mangapi yanayobadilika wakati unapojua wewe ni nani? Wakati unapojua wewe ni nani, basi huna haja ya kujaribu kuthibitisha kwa kila mtu yeyote mwingine wewe ni nani. Je, kuna mtu yeyote anaelewa hili? Na nitakwambia wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa Mungu asiyekuwa kamilifu, aliyeharibika, mrembo wa kushangaza ambaye Yesu alimfia. Wewe ni haki ya Mungu katika Kristo. Ulitengwa na kufanywa kuwa mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Umepewa vipawa na talanta, na Mungu ana mpango mzuri sana wa siku za usoni kwa ajili yako, na usimwache shetani akauiba. Amen. Hivyo ndivyo ulivyo wewe. Na shetani anaposema unajiona wewe ni nani, unatakiwa kumjibu na useme mimi ni mtoto wa Mungu. Nimenunuliwa na kulipiwa na damu ya Kristo. Nipishe nipite. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, unajiona wewe ni nani? Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na Yesu akamjibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na kifungu kifuatacho kinasema, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake. Sasa soma hili, akamwacha akaenda zake kwa muda. Basi tunaweza kuelewa hili asubuhi ya leo na kuliamini. Ibilisi kama simba ngurumaye katika njaa kali huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Si lazima uwe wewe. Kama unajua wewe ni nani katika Kristo, si lazima iwe wewe. Amen. Na hata kujua wewe ni nani katika Kristo na kujua kwamba umesamehewa na kujua kwamba Mungu anaujua moyo wako, huna haja hata ya kupoteza saa moja zaidi ya maisha yako katika hatia na hukumu. Je, mmenisikia? Huna haja tena ya kupoteza wakati wako zaidi katika hatia na hukumu. Unajua ni kwa nini? Kama unajuta kwa ajili ya dhambi zako, hiyo dhambi tayari imelipiwa. Msamaha uko hapo tayari. Unatakiwa kuupokea. Mungu alijua kila kitu kibaya ambacho ungewahi kufanya kabla ya kukifanya, na alikupenda kabla ya wewe kuwahi kujali chochote kuhusu yeye. Kwa hivyo hakuna kitu chochote cha kuthibitisha. Tutajaribiwa mpaka tuwe salama katika Kristo, katika Kristo peke yake. Sasa Yesu alisema bila mimi hamwezi kufanya lolote. Na nilikuwa nafikiri kuhusu hilo leo na nikafikiri, unajua nini? Na tuseme kuhusu hilo kwa dakika. Bila mimi huwezi kufanya chochote. Basi ni wazi kabisa watu wasioamini hufanya mambo yanayoshangaza sana. Yaani wana kazi kubwa kubwa, wao huvumbua vitu, wanakuwa maarufu ulimwenguni kote. Lakini hili hapa ndilo ninaloamini. Siamini kwamba mtu yeyote anaweza kufanya lolote bila Kristo na kwa kweli kutimizwa na kuwa na furaha. Lakini ona, katika Kristo, kama kweli unajua wewe ni nani, unaweza kuwa na furaha na kuridhika juu ya jukwaa. Kama hivyo ndivyo Mungu anavyokupaka mafuta kwa hilo, au kusafisha choo katika sehemu ya chini ya nyumba iliyo chini ya ardhi. Oh, sasa hamkulipenda hili? Unajua mchungaji Mike anayenisaidia hapa ni jamaa adimu. Yaani angekuwa amekuja hapa na kuendesha hii ibada yote na kuhubiri mahubiri mazuri, lakini nikimwambia, we Mike, choo huko chini kimeziba, je, unajali kwenda chini na kushughulikia hilo? Angesema ni furaha yangu, na huyo angeenda. Na unaona, unapojua wewe ni nani katika Kristo, basi huna haja ya kufanya jambo ambalo ulimwengu unafikiri ni kubwa la kukufanya uhisi kuwa wewe ni muhimu. Kwa sababu ukweli ni huu, kama hilo ndilo alilokupa Mungu ulifanye, basi ni muhimu kama vile kitu chochote ambacho amempa mtu yeyote mwingine afanye. Jamani, acha kujaribu kufurahisha watu na yale unayofanya na kile unachovaa na kile ulicho nacho na yule unayemjua. Ndiyo. Ninahisi niruke katikati ya kundi leo na kuwatikisa baadhi ya watu. Oh Mungu wangu, kama mngejua yale niliyopitia hata kupata maarifa niliyo nayo ambayo ninajaribu kumpatia ninyi. Ninahisi tu kama wakati mwingine ningependa tu kuwapasua watu na kuwajaza kwa kile ninachojua, halafu niwashone na niwatume mwende. Yaani, ninapenda sana sana kuona watu wakiokolewa. Jana usiku watu 525 walimpa Bwana maisha yao. Lakini elewa hili, ninataka ninyi muifurahie hii safari. Sitaki kila mtu awe tu anahuzunika na kujaribu kwenda mbinguni. Ninataka tufurahie kila siku ambayo Yesu alikufa ili atupatie. Na hilo haliwezekani kama wewe mwenyewe hujifurahii. Na njia ya pekee ambayo unaweza kujifurahia ni kama utajifunza kuwa wewe uko sawa. Hilo halimaanishi kwamba hufanyi makosa yoyote, lakini inamaanisha kwamba huna haja ya kuwa kama mtu mwingine na kwamba wewe hufasiliwi na ile kazi unayofanya, lakini unafasiliwa na yule anayekumiliki. Niwaambie nini? Ninavutiwa na mume wangu kwa jambo alilofanya miaka iliyopita. Wakati huo lilinikasirisha sana. Lakini sasa natazama nyuma na kuona jinsi alivyokuwa mwerevu sana. Alifanya kazi katika nyanja ya uhandisi na alikuwa mtu aliyeitwa nahodha wa kazi. Na la, hukuwa nahodha wa kazi, ndivyo? La, hakuwa nahodha wa kazi. Lakini alifanya kazi ya nahodha wa kazi, na kwa hivyo akampandisha cheo na kuwa nahodha wa kazi, ambacho manake ilikuwa angelazimika kusafiri sana, angekuwa na majukumu mengi zaidi na hangetengeneza pesa nyingi vile. Basi akakikataa hicho cheo. Basi nilikuwa nataka makuu sana na mafanikio yote wakati huo, na unajua, na nikafikiri, una shida gani wewe? Hutaki kupandishwa cheo, hutaki kupanda hapa ulimwenguni, hujali chochote. Ona, hakuwa na haja ya kuwa na hicho cheo, ndipo ahisi kwamba alikuwa muhimu, kwa sababu tayari alijua yeye nani katika Kristo, na alikuwa anajua tayari katika kilindi cha moyo wake kwamba hatakuwa katika hiyo nyanja ya uhandisi maisha yake yote. Hakujua sasa kazi nyingine ambayo tulikuwa tunaamini inakuja ingefanyika lini, lakini Dave amekuwa na furaha siku zote kwa sababu yuko salama sana, na watu siku zote wanataka kujua kuhusu jinsi hili jambo linavyofanya kazi kati yangu na yeye. Na unajua, kwake ni lazima iwe nini? Na jibu lake ni fupi sana na ni hadithi rahisi. Mungu aliponiita mara ya kwanza katika hili, Dave hakufurahia sana jambo hili, na akamwambia Mungu, kwa nini yeye? Kawaida ni mwanamume anayefanya hilo. Hilo lilikuwa sahihi. Kawaida ni mwanamume anayefanya hilo. Tulikuwa tutabadilishana kazi. Na Mungu akasema naye na akamwambia, ukifanya kile nilichokupa ufanye, basi siku zote utakuwa na furaha. Ukimwacha afanye kile nilichompa huyu afanye, basi nyote mtakuwa na furaha siku zote. Au maneno fulani yenye maana hiyo, ninajua sikuvisema kisahihi. Usijali, hivi punde mkutano utakapoisha, Dave ataniambia kila hadithi ambayo sikuisema kwa usahihi. Yeye ni mzuri kwa utondoti, ninataka tu kuwasilisha wazo langu. Na jamani, ni unapaswa kuwa mwanamume mzuri wa namna gani kumruhusu mkeo afanye yale ninayofanya? Na watu huniuliza, je, Dave anahudhuria mikutano yote? Pengine ni mara tatu sasa ambapo hakuwa mahali alipo sasa hivi katika hii miaka yote. Naona hujui, lakini Kwa sababu mimi niko hapa, mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba mimi ni muhimu zaidi, lakini ninamaanisha Dave ndiye aliyekuwa na hekima ya kutosha ya kusimamia pesa za huduma kwa njia ambayo hatujawahi kamwe kuwa na deni lolote na hatujawahi kulipa hata senti moja ya riba. Kila kitu tulichowahi kufanya tumekifanya na pesa taslimu. Kwa sababu tu mtu hayuko juu ya jukwaa haimaanishi kwamba hafanyi lolote. Na ingekuwa inashangaza ni hadithi ngapi nzuri sana tungesikia kama kila mtu angekuwa anajiamini vya kutosha kufanya tu kile anachopaswa kufanya bila kuhisi kwamba anapaswa kushindana na mtu mwingine. Amen. Dave alilazimika kupitia mambo machache ambayo hayakuwa rahisi kwake, lakini aliniacha niwe yule mtu ambaye Mungu alitaka niwe. Na unajua, unapojua wewe ni nani katika Kristo, utaweza kuacha watu wengine wawe wao katika Kristo. Kama hujui wewe ni nani, basi bila kujua utakuwa unajaribu kuwavuta watu nyuma ili wasiishie kuonekana bora kuliko wewe. Wafilipi 3:3, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo, wala hatuutumainii mwili. Hakuna usalama wetu wowote unaweza kutokana na sisi ni akina nani katika mwili. Watu tunawajua, vitu tunavyovaa, na wala si vile tunavyoonekana. Na Biblia inasema kuwa Mungu hututikisa katika maisha yetu. Katika Waebrania 12:27, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Wow. Baadhi yenu mko katika wakati wa kutikiswa maishani mwenu sasa hivi. Unajua Mungu anatikisa tu ili angushe vile vitu ambavyo hata hivyo huvihitaji. Unajua katika Yohana 15 inasema, kama huzai matunda nitakupogoa. Na ukizaa matunda nitakupogoa ili uzidi kuzaa matunda mazuri. Hatimaye nilielewa, ukizaa unapogolewa, usipozaa unapogolewa. Kwa hivyo unaweza pia kusema tu, sawa Mungu, fanya upendavyo, fanya yale unayotaka kufanya. Sasa unajua kupogolewa ni nini? Unapogoa matawi kutoka kwa mti au kichaka yanayoenda upande mbaya au ambayo yamekufa. Unajua tunabeba mambo ngapi yaliyokufa na kuzunguka naye? Mambo tu ambayo hayatufaidi chochote kabisa. Mungu alimalizana nayo miaka 10 iliyopita. Na wewe bado unayabeba, ijapokuwa hayajapakwa mafuta na hayakufaidi chochote tena, unayachukia, hutaki hata kuyafanya, hata hujui unayafanya kwa nini. Yanamaliza nguvu zako zote. Basi Mungu huyapogoa hayo mambo yote. Kama unafikiri tu kuhusu kama wewe ni mti na mkulima alikufuata na jozi ya makasi ya kupogolea na unaweza kuhisi chochote, hungehisi vizuri sana. Hiyo ndiyo sababu wakati mwingine Mungu anapotushughulikia inaweza kuwa hatutahisi vizuri, lakini yeye anatoa vitu maishani mwetu ambavyo kwa kweli si vizuri kwetu na vinatuumiza, lakini tumevizoea sana na hatutaviacha isipokuwa tu Mungu aje na kuviondoa, na hata hatuwezi kufanya kitu chochote kuhusu hilo. Jamani, Shetani ni muongo, na uongo wake mwingi unahusu sisi wenyewe binafsi. Mungu hapendezwi na wewe. Mungu amekukasirikia. Hata ufanye nini haitoshi kitu. Wewe ni mtu wa kushindwa. Hupendwi. Huwezi kusikia kutoka kwa Mungu. Hutafaulu katika jambo lolote. Una sura mbaya, umjinga, huna kipawa chochote, huna talanta yoyote. Wewe ni mwembamba sana, wewe ni mnene sana, wewe una nyayo kubwa. Inashangaza jinsi tulivyo. Siku zote anatuambia tumepita kiasi au hatujafikia kiasi cha kitu kinachotakiwa. Hakuna wakati tunakuwa sawa tu. Kwa hivyo acha kumsikiliza na umsikilize Mungu. Shetani hutulinganisha na watu wengine. Watazame, kwa nini huwezi kuwa kama wao? Oh Mungu wangu, kama wewe ni mzazi, usiwahi kamwe kumlinganisha mtoto wako mmoja mtoto wako mwingine.
Hilo ni mojawapo ya mambo mabaya zaidi ulimwenguni unaweza kumfanyia mtoto. Unasema, basi kwa nini Mungu hamfanyi shetani akachana na sisi? Basi hafanyi hivyo kwa sababu anataka tujifunze kuwa wagumu kidogo. Anataka tuwe na uthabiti kiasi, na anataka tujue sisi ni akina nani ndani yake, na kwamba kwa kweli tuna kihalisi, tuna mamlaka juu ya shetani, na hawezi kutawala maisha yetu kama hatutamruhusu. Lakini ni lazima tujue neno na tusiwe Wakristo wa kulala ambao hawamakiniki kwa yale yanayoendelea. Tambua wakati shetani anapokudanganya na umwambie tu, wewe ni mwongo na sitakusikiliza, ninajua mimi ni nani katika Kristo. Mradi tu Mungu Mwenyezi anatukomboa kutoka kila mahali pabaya, hatujawahi kushinda aina yoyote ya ushindi wa kibinafsi. Mfano mkubwa ni kinda la tai ambalo bado limo ndani ya ganda. Wakati tai anapokuwa kwenye ganda, bado hajaanguliwa, huwa ana jino kidogo mwisho wa mdomo wake, na anatumia hilo jino kuvunja ganda na kutoka. Na ni kazi ngumu. Kibinafsi sijawahi kumwona, lakini nasoma hadithi kuhusu yeye jinsi inavyoumiza kutazama kinda la tai likijaribu kutoka kwa hilo ganda, kwa sababu ni lazima wadone na kudona na kudona, yani endelea, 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 endelea. Lakini kile ambacho hatujui ni kwamba Mungu hupanga namna hiyo kwa lengo, kwa sababu kabla hawajazaliwa tayari huwa wanakuza uthabiti. Unajua, tai ni ndege wa kifahari. Kifahari. Na jambo moja ambalo ninalolipenda kuhusu tai ni kwamba kawaida hawaruki katika makundi, wao huruka peke yao. Jamani, pengine watu wawili au watatu wameelewa kile nilichokuwa najaribu kusema. Kama wewe unataka kuwa tai kwa ajili ya Mungu, wakati mwingine ni lazima uruke peke yako. Amen. Huwezi kupeperuka karibu na kila mtu katika hilo kundi. Ni lazima upae juu ya vitu. Ona, wakati sisi ni Wakristo wachanga, tunataka mtu mwingine atufanyie maombi yetu yote, atutafutie maandiko yetu yote. Unajua, atushike mkono, unajua, atusaidie, niko chini, nimevunjika moyo, niko hivi, niko vile na kadhalika. Na Mungu hutupatia ule mfumo wa usaidizi wakati unapojaribu mara ya kwanza kukita mizizi na kusimama imara ndani yake. Lakini siku moja atakuja na kuvunja hizo nguzo zote kutoka chini yako, na utalazimika uweze kuamini kwa ajili yako mwenyewe na usimame dhidi ya adui wewe mwenyewe, na ujue wewe ni nani, na ujishughulishe badala ya kuhitaji msaada maisha yako yote. Jishughulishe kumsaidia mtu mwingine. Msaidie mtu mwingine. Fanya jambo kwa ajili ya mtu mwingine. Usije tu kanisani ili upate tu siku zote. Usije tu kanisani ili upate tu siku zote. Jitolee, tumika, wekeza wakati, jitoe kidogo. Watu ambao hawako salama hawajui jinsi ya kutumika. Katika Luka 22:24 hadi 27 yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Je, huwapendi hawa majamaa? Hebu fikiria, tumekula tu mlo wa mchana pamoja mchana wa leo na tukakaa karibu tu tukibishana kuhusu ni nani mkubwa zaidi kati yetu. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili, lakini kwenyu ninyi sivyo. Bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Vyema, nimepata mtu mmoja pale anayependa hili. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Sasa sikiliza hili, siye yule aketie chakulani, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Hapa tuna Mungu Amekuja hapa chini katika hii dunia ya maumivu, katika mwili wa mwanadamu, akachukua dhambi zetu juu yake mwenyewe. Mtu mwenye uwezo wote milele, na alikuja kama mtumishi. Ona, tunafikiri kuwa katika usimamizi ni kuwa na uwezo, lakini kuwa na uwezo kwa kweli ni wakati unapojua wewe ni nani vya kutosha ili uwe mtumishi.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.